I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nataka chukua nafasi hii kuwakaribisheni katika ibada ya siku ya leo. Na ibada hii inawakujieni kutoka kanisa letu la Gospel Outreach. Majina yangu ni Reverend John Gatata. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa mwema kwangu. Ninafurahia wokovu. Bwana asifiwe sana. Maana wokovu ni kitu cha maana, ni kitu ya dhamana. Yesu Kristo mwenyewe alitoa uhai wake, akajitoa, ateswe, auawe, Akapitia hali ngumu sana ili mimi nipatikane. Na hivyo sichezei wokovu huu kwa sababu iligharimu mtoto wa Mungu ili mimi kuupata. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumzia kidogo juu ya kubadilika, kubadilika. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu mzima na mwanadamu anaishi akitafuta kubadilika na kuishi maisha ambayo ni bora. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kusema kwamba hali ya mtu kubadilika na kuwa wa dhamana ni kitu ya muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Na hiyo hata ulimwengu mzima unajaribu kutafuta mbinu na njia zozote ambazo zinaweza kufanya maisha ikuwe bora. Bwana asifiwe sana. We all desire a transformed life. Maisha. Lakini nataka ujue kwa mabadiliko kamili kupatikana katika maisha ya kila mwanadamu sio jambo ambalo linapatikana na siku moja. It is actually a process. Ni kama vile butterfly inatoka kutoka kwa mayai, inaendelea different stages hadi mwisho wake tena inarudi kuwa butterfly. Bwana asifiwe sana. It is the same na hii maisha yetu ya kwamba lazima tupitie stages fulani, stages fulani hadi mwishowe tufikie kile kiwango ambayo Mungu anakusudia tuwe. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anatamani kukua. Kila mtu anatamani mabadiliko. Na hii ndio naona maana mtoto mdogo akizaliwa na aanze kukua, wakati ule huyu mtoto anaanza kujitembeza, sio hata na miguu, kutembea na magoti. Sasa hataki kushikwa tena, hataki mtu kumshika tena. Wacha aanze kutembea na miguu. Sasa saa hiyo ni vita, unamshika anatoka. Because every stage anafurahia because anaona a process. Bwana asifiwe sana. Aendelee hivi, awe kijana, siku moja asikie sauti yake imeanza kubadilika, imekuwa bass. Hiyo boma hakuna mtu mwingine anaongeaga, ni yeye tu mnamsikia kona ile, kona ile, ili watu wajue kuna mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Wacha hata ndevu moja ianze kumea, ndevu hiyo inatunzwa kutunzwa kwa sababu kuna mabadiliko. We all desire change in our lives. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo, even in our spiritual life, lazima wapendwa tukubali kuenda kutembea from different stages, kutoka wakati tuliokoka, stage after another stage, stage after another stage. Kama hivyo kijana kutoka mtoto amefurahia, na wewe ufurahie ukitamani kuingia to your next stage in your spiritual life. Bwana asifiwe sana. Tusitamani kuishi tu njia moja. Tusitamani vile ulivyookoka tangu siku hiyo ulipomwamini Yesu mpaka leo hii, nothing has ever happened. You have not even experienced anything about the kingdom of God. That is a disaster. Bwana asifiwe sana. Every Christian should desire the right transformation, to be transformed into the right image of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So swali ni je, tunaweza kubadilika aje? Ni nini tunaweza kufanya ili tupate kubadilika? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sikia Jeremiah 13:23. Jeremiah chapter number 13 verse 23. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na nyinyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Huu ni Yeremia. Anaanza kwa kuuliza swali. Je, huyu Mkushi Mwethiopia anaweza kubadili ngozi yake? Na hiyo ni swali ngumu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni swali ngumu kabisa. Bwana asifiwe sana. Because according to this word, it is not possible according to nature kwa wewe kubadilika kuwa kitu ingine. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona watu wamekuja na kila aina ya mbinu kubadilisha ngozi, si ndio? Badilisha ngozi. Chemicals zimetengenezwa kila aina ya dawa, zingine zitakufanya uwe chocolate, sijui ingine uwe nini, na hakuna ile ya kufanya mtu awe black. Bwana asifiwe sana. Hakuna. Mbona wazungu watamani kuwa black? Bwana asifiwe sana. Hiyo watu wanataka kuwa chocolate, sijui nini, coffee. Bwana asifiwe sana. Alafu unapaka hizo vitu zinakataana na mwili wako. Bwana asifiwe. Unakuta mtu ako madoadoa. Ulitaka kuwa coffee, umebadilika, umekuwa kama fisi, madoadoa, pande moja nyeusi, pande nyingine green, pande nyingine hii. Bwana asifiwe sana. You know, God is saying it's not possible kubadilisha hata chui ambaye iko na madoadoa yake, hata ikitamani, Mungu anasema it is not possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Anaendelea kusema Jeremiah 2 verse 22. Jeremiah 2 verse 22. You know, hii inatuambia kwamba kila juhudi ya mwanadamu ya kutaka kubadilika will never be successful. Bwana asifiwe sana. Hata anaongeza anasema, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana.
Jeremia anaendelea kusema, umejaribu kubadilisha ngozi, haibadiliki. Anasema haya, hata ukioga kwa sabuni mingi, ule uovu hauwezi ukatolewa na sabuni. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona watu wanabadilisha nguo, watu wanabadilisha namba ya simu, watu wanabadilisha kila aina, lakini watu ni wale wale. Jeremia anasema mabadiliko haiwezi kupatikana kwa njia ya mwanadamu. Hata ukichukua sabuni nyingi urudi uongeza na magadi. Bwana asifiwe sana. Yaani umejaribu kuoga na sabuni mpaka ukaongeza sabuni na magadi. Unajua magadi ni ile ya kutoa hata ngozi, lakini Mungu anasema uovu bado uko pale. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. We cannot change by our own means. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Why? Kwa nini mwandishi anasema hivi? Kwa sababu shida ya mwanadamu sio hii shida ya nje. It is not an external problem. The problem of man is an internal problem. And if there is going to be a true transformation, true change, it must start from inside. Bwana asifiwe sana. Lazima ianzie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeremiah ameongea juu ya mabadiliko sana. Jeremiah 9 verse 4. Jeremia 9 mstari wa 4 na 5, ambayo inasema, jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huku na kusingizia. Unaona hii mambo ya kuchongea mahali ilianzia. Bwana asifiwe sana. Nao watadanganya kila mtu jirani yake, wala hawatasema kweli. Wameuzoea ulimi wao kusema uongo, hujidhoofisha ili kutenda uovu. Jeremia anasema tafadhali jihadhari na jirani, kwa sababu ni asili ya mwanadamu kuongea uongo, kuchongea wengine, kupanga watu. Bwana asifiwe sana. Hii mambo ya uongo, watu wanadanganya, wanadanganya, hiyo ni asili yao, kwa sababu chanzo cha uongo kilianza na Ibilisi, Shetani. Na hiyo ndiyo mbegu alipanda. Baba ya uongo ni Ibilisi. Mwanadamu alipomsikia uongo haitoki kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Ndio watu wameokoka na wanadanganya, wanachongea hata mchungaji. Bwana asifiwe sana. Jeremiah anajaribu kutuonyesha ya kwamba shida yetu sisi wenyewe, we don't have a solution to our problems. Bwana asifiwe sana. For us to be transformed, it will never happen through any means of a human being. Bwana asifiwe sana. Juhudi za mwanadamu haziwezi kamwe kuleta mabadiliko ambayo Mungu anakusudia katika maisha yetu. Jeremiah 2 verse 30. Unaona watu wanafikiri labda upendo unaweza, ukionyesha watu upendo wanaweza kubadilika. Watu wanafikiri labda mwanadamu anahitaji sasa hata kiboko ndio abadilike. Na Mungu amesema, nimewapiga watoto wako bure, hawakukubali kurudiwa, upanga wenu wenyewe umewala manabii wako kama simba aharibuye. Bwana asifiwe sana. Maandiko ni Mungu anasema juu ya kubadilika.
Anasema hii watu nimejaribu mpaka kuwapiga na hawabadiliki. Bwana asifiwe sana. Si upendo, hata sio sheria, wala hata sio kiboko. Hebu sikia vile anasema katika Proverb 27 verse 22. Proverb 27 vile pia anasema. Inasema hata ukimtwanga mpumbavu kama mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Bwana asifiwe sana. Even if you crush, unajua Biblia ya Kizungu inasema hata ukimcrush kwa ile nini ya kusiaga ngano, inasema kwamba bado hii upumbavu yake haitatoka. Bwana asifiwe sana. You see, this is very true. Ya kwamba mwanadamu, shida ya mwanadamu, it can never be solved by an outside force. Bwana asifiwe sana. We cannot get a solution to man's problem through an outside force. Umejaribu kuosha na sabuni mpaka na magadi, umejaribu kufanya hata kusiagwa, hata ukisiagwa upumbavu haitatoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. And then Isaiah chapter number 1 verse 5 inasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Mungu anauliza, mbona mnataka kupitia hiyo njia yote, njia ya kupigwa, njia ya kusiagwa, njia ya kufanywa, ya kuoshwa mpaka na magadi, eh? Na hali kuna njia iliyo iko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wapendwa, the only way ambayo inaweza kubadilisha mwanadamu, hakuna njia ingine yoyote isipokuwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. It is only through Christ ambayo sasa we get the right transformation, because that is what it says in 2 Corinthians chapter number 5 verse 17. That therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Bwana asifiwe sana. Amen. Mtu sasa akishaokoka, maandiko inasema then there is that total transformation. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Hamna njia ingine yoyote wapendwa ya watu kubadilika isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. It's only when we give this life to Yesu Kristo, yeye ndiye tu anaweza kutubadilisha ili tuweze kuwa kile kiumbe Mungu amekusudia. Lakini njia zingine zozote ambazo tunajaribu kutumia kubadilisha, it will never ever work. Tumeona Jeremia ametueleza zote, akatueleza ya kwamba hata Mwethiopia hawezi badilisha rangi yake, hata chui haiwezi badilisha madoadoa yake, hata ukioga na sabuni lori mzima na uchanganya na magadi haiwezi kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Hata ukishinda bafu toka asubuhi, utakuwa unatoka ukiangalia kwa kioo, wewe ni ule ule, unarudi tena unasugua, unasugua. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, zamani sisi tulikuwa naoga mtoni, unaenda kwa mtoni. Of course tulikuwa naoga pengine mara moja kwa mwezi, si ati ilikuwa ni kitu ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Si ati ilikuwa kitu ya kila siku. Na sio ati hata hiyo sabuni nyingine yenye ilikuwa haina povu. Hiyo ndio unaenda naye huku kwa mtoni, alafu unachukua mawe ya mtoni ndio unasugua mwili nayo. Juu hii mwezi mzima hii uchafu si itaweza tu kutolewa ni mawe. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana anatuambia hata hiyo yote hata hiyo yote mpaka kutumia mawe hiyo, Mpaka ukitoka mnasikia mwili imekuwa uchungu, inararaka, haitaweza kubadilisha mwanadamu. Njia ya kweli ni moja. Maandiko yanasema Yesu alisema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana asifiwe sana. Tusipopitia hiyo njia, there is no shortcut. Bwana asifiwe sana. All our struggles ambao tuna struggle nayo, wapendwa, njia ni Yesu. Bwana asifiwe sana. If you want to see the right transformation in your life, kimbia kwa Yesu. Tembea na Yesu. Shida moja ni kwamba wengine wetu tulikuja kwa Yesu, tukaingia na tukarudi tukatoka, tunakaa. Bwana asifiwe sana. Tuliingia tu kwa Yesu na tukarudi tukatoka. Sasa tuko hapa nje na kitambulisho, nimeokoka, lakini hautembei na Yesu, haufanyi vile Yesu anataka, hautafuti huyu Yesu, hakuwezi kupatikana mabadiliko ya kweli. Lakini wapendwa, Yesu huyu ambaye alikutana na mtu kama mimi niliyekuwa mlevi mbaya, Unajua nilikuwa mlevi mpaka walevi wananiombea niokoke. Bwana asifiwe sana. Nilipokutana na Yesu, maisha yangu ikabadilika. Kila siku nilikuwa nikiamuka kwa mtaro, nasema sitarudia hii kitu tena, lakini ikifika jioni nimeshaingia huko tena. Shetani hakuniruhusu. Nilijaribu kuacha na njia zangu mwenyewe, sikuweza. Lakini siku ile nilianguka kwa mikono ya Yesu, maisha yangu ikabadilika. Bwana asifiwe sana. Inawezekana hata na wewe umejaribu kuacha, kuna mambo umeng'ang'ana, umejaribu, umejaribu, umeshindwa. Wapendwa, mpaka siku ile utaanguka kwa mikono ya huyu Yesu, huyu ambaye akikamata mwanaume, mwanaume anaanza kulia. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiyo Yesu wa kweli. Unajua wanaume wamefundishwa ya kwamba kulia ni hatia kwa mwanaume. Ndio kila mwanaume anajikaza, hata alimwe, hata afanywe nini, kile anazuia kabisa ni machozi. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, unaweza kuwa ulilimwa marungu na haukulia, lakini siku ile ulifika kwa Yesu, Bwana asifiwe sana, haujui ilianzia wapi, uliona tu zikimwagika machozi ikitoka, na kuanzia hapo maisha yako ikageuka. Bwana asifiwe sana. Hakuna solution yeyote ingine ya mwanadamu, because shida ya mwanadamu is from inside, and it is only God who knows how to maneuver in your inside. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu tu anajua hii vitu iko ndani vile ana deal nazo, lakini kujaribu kutoka kwa nje, it will never work. Hata ujifanye mzuri. Bwana asifiwe sana. Maandiko ilituambia ikakwambia jihadhari na majirani. Anaweza kuwa na kuchekesha na pengine amekuchongea mambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Si umewahi sikia watu wakisema ati ameenda kwa shamba akakuta ugali ilipandwa ugali imepandwa kwa shamba. Bwana asifiwe sana. Sasa ugali kitu ya kukula, unaipanda kwa shamba ime ama ifanye nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ni yule yule. There is no true transformation apart from that which comes from Christ.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana neno limetuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, hapo tu ndipo anaweza kuwa kiumbe kipya. Mtu mwenye alikuwa anatusi watu, hata neno moja la matusi akisikia mwingine akitukanana, hata yeye anasikia aibu, ni kama ni yeye ameitamuka. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu matusi, anatoaga matusi kwa maplot, mnawajua. Akifungulia hiyo laini, hiyo station, kwa ndani yake kuna station ya matusi, aifungulie, mnashangaa kuokoka. Hata shetani hushangaa kuokoka ni aina gani. Bwana asifiwe sana. Atatoa maneno mpaka Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu ukiingia hapo utakuta hata kutamka hiyo neno itakuwa shida kwako tena. Bwana asifiwe sana. True transformation. Wapendwa, hakuna njia ingine yoyote ya mabadiliko ya kweli isipokuwa ile Mungu ameweka, nayo ni kupitia kwa Yesu Kristo mwana wake. Kumbuka ya kwamba every solution to our problem is in Jesus. Bwana asifiwe sana. Alikutana na mzee 38 years amekaa, 38 years amekaa akingojea solution itoke kwa mtu. Yesu anamuuliza, ni aje, uko poa? Asa, niko poa, lakini nimekuwa hapa miaka 38 nikigojea mtu. Bwana asifiwe sana. Nikigojea mtu. Unawezekana hata na wewe siku ya leo uko hapo, umeishi na jambo fulani ukigojea mtu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye atakuja kuleta solution. Ukigojea mtu. Wapendwa, wacha kugojea mtu. Yesu ameshakuja. Yesu akasema, amuka, chukua mizigo yako uende. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ile njia ilikuwa ya kutumbukia katika birika, kwa Yesu sio lazima. It is instant. Ni kusema amuka uende. Bwana asifiwe sana. In other words, Yesu ako above uwezo wa birika. Yeye ndiye uponya, yeye ndiye uinua, yeye ndiye uokoa. Miaka 38 akigoja mtu. Yesu anamwambia muda wa kugoja watu umekwisha, amuka sasa na uende. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata na wewe inawezekana kuna mambo imekusumbua. Umekuwa ukijiuliza, nitashinda hii kitu aje? Pengine ni hasira. Umeokoka, labda ni hasira, labda ni chuki, yeah? Labda ni uchoyo. Bwana asifiwe sana. Na wewe unajua, na unajua ni makosa, unang'ang'anaga, unasema sijui Mungu si uniguze tu nipeanage. Inawezekana something in your life you've been struggling with, lakini leo nakwambia jibu liko katika Yesu. It is only Jesus who can do it for you. Njia yote ya mwanadamu tumeona hakuna mahali na hakuna kitu inaweza kufanya, lakini Yesu ndiye anaweza. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.